Basi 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 twende hivyo hivyo.
Au nikupe maneno mazuri tu.
Ehe, nipe basi maneno mazuri ni enjoy mwenzako.
Mimi mwenzako bwana Judy nakupenda sana. Yaani wewe Melissa sije kuona mwingine kama wewe.
Mungu wangu. Ah, basi basi atosha Ringo unanikosha.
Yaani penzi lako limenikaba kama tai.
Ah, Mungu wangu.
Nakupenda mpaka haja kubwa na
Ina bana. Ah, tusirudi tena duniani.
Yeah. Najiuliza kitaisha lini? Oh, hiki kifungo kitaisha lini?
Hapo zamani mama, shauri ya pombe mama mama, oh, oh, oh. Eh, bibi, habari ya duniani huko. Ah, yaani bora ulivyokuja wewe mjukuu wangu. Kulikuwa kuna maneno mengi sana yanazungumzika hapa ambayo mimi kama babu yako sikuyapenda kabisa. Umenielewa? Maneno chungu mzima wakaza na wakazwa yalikuwa yanaongeleka hapa. Kama wale yule jini Maimuna alilalamika kuhusiana na wewe. Babu yako Kipokolo Kwinyu mwingine naye aliongea sana maneno mengi. Tena maneno pwe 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 pwe, maana yake nini wewe? Sasa umekuja hapa umepita kwengine kwanza bila kupita kwa babu yako, maana yake ni nini? Haya, nitambulishe sasa, huyu ni nani?
Huyu anaitwa Ringo, si unamjua tu.
Nimekujaribu tu kama kukuteza, usiniletee kiburi chako mimi, we mwana Isaya wewe. Nitakutafuna nikugeuze bigiji zinazouzwa duniani, mshenzi mkubwa wewe. Pwe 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 pwe, maana yake ni nini wewe? Huyu mjinga mmoja tu nimemjua tangali yuko kwenye tumbo la mama yake mzazi, na nitambulisha huyu bwege tu, we boya tu, pumbavu wewe. Hehe, unataka kuoana naye huyu mpumbavu mmoja? Judy, usiniletee kiburi wewe. Mdomo wako unambinulia nani wewe? Umenisahau wewe? Eti unabinula mdomo pwe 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 pwe, maana yake nini wewe? Una mdomo pwe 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 pwe, maana yake nini wewe? Penzi kabisa wewe. Ah, endelea kusema introduce. Endelea. Wewe unaweza kula tembo peke yako wewe?
Tembo eh.
Wewe unakubali wote unaweza kula tembo peke yako?
Unajua tembo Harmonize.
Mwache jichanganye, sio tembo konde boy, mshenzi wewe. Tembo huyu mnyama wewe, pumbavu wewe. Unaitikia tu hivi pwe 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 pwe, maana yake nini?
We.
Vipi kwani umeenjoy na mazingira ya huku?
Hata kama sijapenda haya mazuri. Mazuri. Mazuri.
Bila shaka hii sehemu umeikumbuka eh?
Aha.
Ringo, nataka nikuonyeshe kitu.
Ndio.
Mchana wa leo umeenjoy sana, si umeona matukio yote uliyaona leo.
Yaani kusema kweli nilitaka nikuulize Judy. Yaani mimi nimeshangaa umeniambia bwana huku umenileta kwa ajili niwaone ndugu zako, nimuone babu, si shangazi, si mama mdogo. Lakini cha ajabu sura za watu wote ni sura yangu mimi ndo. Yaani mimi nimeshangaa kwa kweli.
Usipate shida, yaani nataka nikuonyeshe ya kwamba ndio uwezo nilikuwa nayo wa kutoka hata mara 100.
Ndio.
Na ule sio babu yangu, sio kaka yangu, yule ni wewe mwenyewe Ringo. Nimekudesign, nimekuweka photocopy. Sasa angalia uwezo niliokuwa nao wa kukufanya wewe uwe mara 100.
Nilikuwa najua labda pengine karatasi tu ndo linatolewa kopi. Kumbe hadi binadamu mnatoa kopi kabisa hivi. I like you.
Nitaka kukuonesha kama mimi na uwezo kiasi gani, kwa sababu duniani ulitumia karma ya kunizoea, ya kunifanya kawaida, kunijibu unavyotaka wewe.
Ndio. Ndio.
Mimi sijibii ovyo Ringo, unanielewa?
Nimekuelewa vizuri sana.
Inabidi ubadilike. Uwezo wa kukufanya chochote ninao sasa hivi, kwa sababu uwezo niliokuwa nao wewe huna.
Hilo kweli.
Na nikitaka hata sasa hivi Naweza nikakuacha hapa umesimama, alafu wewe mwenyewe ujiongeze akili ya kurudi duniani kama utaweza.
Haya, tusifikie huko Melissa, tusifikie huko. Kwani mimi nimekosa kitu gani mimi Melissa bwana, mimi tusifikie huko bwana.
Unajua mwenyewe fikra kabisa kama sipendagi mapepe yako. Ringo, mimi nina moyo wa kukusaidia wewe, japokuwa lengo ni kukutaabisha, ila na moyo wa kukusaidia ninao.
Ndio. Samahani kidogo. Captain Tozi, naongea na jini.
Kwa leo nakuacha uende,
Yeah.
ila usipojifunza Ringo takupa pigo, utakuja kusahau. Alafu unaongea na mimi, wewe unatoa simu yako, mtu anakupigia.
Nilikuwa na mtaarifu tu huyu, naongea na wewe
Alafu mimi sio jini, mimi ni Melissa.
Melissa, ndio.
Amen. Na kuacha urudie huko duniani ukafanye mambo yako, ila nitakachokisema mimi huko duniani nisikilize.
Asante. Asante sana.
Sijui umenielewa?
Judy, mimi na hapa kabisa nakusikiliza kwa sababu mimi mwenyewe majini ngo nawasikia kwenye TV tu, na hivi kijino hichi zamani kwa wananiita eti oh vampire vampire, kitu nimeona. Usichoke jini makubwa ya.
Yaani wewe sijui nikwambieje unielewe. Sitaki mieyusho. Na imani huko duniani tutakutana tena.
Usiniogope mume wangu, mimi na hamu ya kuongea na wewe.
Unajua huyu binti mimi nimemlea peke yangu hapa. Mama yake baada ya kukosana naye ikabidi atoke. Sasa kwa nini aozeshe bila mimi? Lakini kitu cha ajabu sana. Hii dharau, dharau kubwa sana. Tunafikia tunadharauliana mpaka watoto. Mtoto wangu nimemlea mwenyewe, halafu anamuozesha yeye. Hakuna shida, lakini hakuna shida. Hebu nenda kanipe maji. Wewe kijana ni mtu wa wapi?
Na mimi mtu wa nani, mimi yani mimi mfano mimi mwenyewe baba yangu mimi ni mtu wa Songea. Yaani tuseme mimi baba yangu mtu wa Songea, mimi ni Mngoni.
Jina lako? Jina lako
Mimi Songea.
unaitwa nani wewe?
Yani nani mimi hapa jina langu ni Ringo.
Mimi kwa ufupi naitwa Mkulu Kumwao.
Ndio.
Mkulu?
Mkulu kumwa.
Mtu kwao. Shughuli zangu hapo unaponiona mimi za mizimu,
Subhanallah. Naam.
hizo ndo ninafanya shughuli za mizimu, na sina mtoto mwingine yoyote, ni huyu mke wako. Hata hizi shughuli zangu zote atazilisi huyu.
Ndio.
Sasa wewe umemuoa na yuko mikononi mwako hivi sasa, na kuna swala la kulisi kazi zangu. Kazi zangu hazitaki uchafu. Hata huyo mama yake nimemuacha kwa uchafu wake, tukaachana. Sasa wewe hutomsaliti mke wako huyu?
Mimi hapa kusema ukweli mzee wangu nikwambie ukweli. Mimi yani kwanza kufundishwaga huko kwenyewe kuhusu mizimu tunavyofundishwa, mizimu wao wanaweza akakuona mahali kokote pale unapoenda. Kwenye hilo peke yake mimi siwezi kumsaliti na nampenda sana mke wangu. Kiukweli babangu, nikutoe shaka hilo.
Huwezi kumsaliti.
Siwezi.
Mizimu haina mchezo ujue. Mizimu haina mchezo ujue. Unalolisema ulitekeleze.
Na hapa mimi kwa Mungu hivi kabisa ndio.
Mizimu hiyo. Bwana Mkweche, mizimu hiyo.
Nitajitahidi sana babangu. Yaani siwezi kumsaliti, nakuahidi kabisa.
Tumelimaliza hilo.
Sawa sawa.
Halina shida. Ikiwa kumalizana, mimi nitamalizana na mzazi mwenzangu. Hakuna shida. Tumelimaliza hilo.
Asante sana babangu. Asante.
Asante. Sasa kwa kuwa kosa kalifanya mzazi mwenzangu, mama yake huyu, mimi sina neno.
Naam.
Mimi nawaruhusu mwende mkaishi.
Baba.
Nimeruhusu mimi. Ikiwa kumalizana, tutamalizana na mama yako kwa roho moja. Nendeni.
Baba atuli labda.
Sio kula ugeni huu sio wangu. Maana mimi sijui kama wewe mwana umemuoa huyu.
Sawa.
Ndio nasikia leo. Sasa sio ugeni wangu. Tutawasiliana, utakuwa mgeni wangu. Ila katekeleze hayo niliyokuambia. Huyu ujue atalisi mizimu bwana. Nendeni, tutawasiliana.
Asante baba, mimi nikushukuru sana babangu.
Nawatakia safari.
Asante sana.
Basi baba, kwa heri.
Asante.
Haya.
Maisha mema.
Ni huko.
Piteni tu.
Sawa.
Piteni tu.
Sawa.
Huku kwetu kama mnavyojua.
Mume wangu.
Naomba bisi.
Sasa mume wangu, mbona unakuwa hivyo wakati nilikwambia kabisa usiniogope?
Mimi siko huko mke wangu, lakini kuna vitu vingi sana mimi naviwaza hapa katikati. Yaani nafikiria mambo mengi. Yaani mimi sielewi kwa kifupi yani. Hivi mke wangu, yani wewe ni jini au mchawi? Unajua unapotea kabisa hivi. Yaani mimi nashindwa kuelewa. Yaani wewe ni mtu wa namna gani? Angekuwa mwanaume yoyote pia angekuwa kama mimi. Yaani angekuwa anajiuliza maswali mengi.
Yaani mume wangu, hata mimi unanichanganya hivyo hivyo. Kwa sababu mimi najiona kabisa muda wote niko na wewe. Sasa unavyoniambia mara unaniona jini sio jini, sijui mimi nayayuka yayuka. Mimi mwenyewe nashindwa kuelewa mume wangu, kwani kuna nini?
Usijali mke wangu, mimi najua wakati gani unapitia. Unapitia wakati mgumu na una mitihani mizito sana. Hata mimi pia napitia hali hiyo hiyo. Kwa hiyo mimi sitaki nikuweke katika hali ya mawazo. Hapa kuna kitu nilikuwa nimekifikiria sana kwenye kichwa changu, nimewaza sana. Turudi kwa babako. Wesu.
Mume wangu.
Kwa hiyo mimi mjinga eh?
Hapana.
Mimi mjinga eh?
Hamna. Ila tu unajua nini? Mimi sikutegemea kama unaweza kutoa wazo kama hili.
Kwa hiyo ni wazo baya nilolitoa, si ndio?
Hamna, sio wazo baya, lakini mimi sikutegemea kama utatoa wazo zuri kama hili.
Aha. Nataka kushangaa bwana, turudi kwa mzee wako. Unajua wazee wanaona mbali. Alafu mimi kuna kitu tu nimekiona, nimeona bora tu tuende tu huko.
Kweli.
Sawa. Kwani wewe ulifika muda gani hapo? Unaona hivi viti wamevirudisha?
So walisema watakaa navyo baada ya wiki 2. Naona leo wamevirudisha, upeleke tu kule store.
Alafu yule mchungaji mimi ananichanganya.
Uvivu tu.
So uvivu, hii wiki ya pili sasa tangia waje kuchukua hivi, hii ni wiki hizi, wiki mbili, alafu anakuja kuchukulia kawaida.
Yenu yamenifika, so size yangu yanonikuta mpaka nabishana na wahenga walosema uvumilivu hula mbivu. Nimevumilia, naambulia maumivu tu. Mwisho nikajaribu kwa mapenzi, huenda ningepata furaha, lakini bado maumivu yakazidi kuja. Najiuliza, yeah. Najiuliza kitaisha lini? Oh, hiki kifungo kitaisha lini? Kifungo cha mapenzi ama kifungo cha giza? Najiuliza kitaisha lini?